Pokea, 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 pokea. Wanyenyekevu wanajazwa, wanyenyekevu wanaongezewa, wenye kiu wanaongezewa. Iko mito ya maji ya uzima, wingu la utukufu wa Bwana lipo. Bwana anapotembea anaiangalia mioyo yenye kiu na njaa, wanaomtaka Bwana na nguvu zake. Hatawapita, hatawaacha, hatawaacha, hatawaacha. Acha mbingu zikuhudumie siku ya leo. Acha wingu la Bwana likuhudumie. Acha utoshelevu wa Bwana ukutembelee. Acha nguvu za Bwana zikutembelee. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Viwango viongezeke, viwango viongezeke, na upako uongezeke, nguvu ya Bwana iongezeke, Roho wa Bwana kujaze kwa wingi, kwa wingi. Pokea kwa jina la Yesu. Ekamo yake ekereme moshima ya kanda riposema ya karira ekereme moshima ya kenda ora mama mama sheke rimobaba ya karira kiakabondema ripoboboboseke riboboboseke. Si kwa uweza, si kwa nguvu zetu, ni kwa Roho wako Bwana, ni kwa Roho wako Bwana, ni kwa Roho wako Bwana. Acha Roho wako atugarikishe, acha mbingu ziachie uweza, acha mbingu ziachie nguvu, acha mbingu zitosheleze katika utumishi wetu. Pokea kwa jina la Yesu. Ikamoyaka, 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 ikamoyaka. Emereme soba ya kanama, opababa ya kandamo, ripopebo shekerere, rima ya karira kiakabondema, shekerere mosima yaka, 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 shekerere mosima yaka. Asiwepo mwenye kuzuia katika maeneo ya utumishi, asiwepo mwenye kuchoka katika maeneo ya utumishi. Inua ng'ombe ya Bwana, tembea pamoja naye, shike na mkono wake, mwezeshe mwenyewe, kamvushe mwenyewe, kampiganie mwenyewe lolote atakalokutana nalo. Baba, neema yako iwe juu yake, akili na maarifa ikawe pamoja naye, ajue namna ya kuingia na kutoka mbele ya wanadamu katika maeneo ya miji, kwa viongozi na watawala na wafalme. Bwana, kamjaze roho ya hekima, kamjaze roho ya maarifa kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo mchana wa leo, pokea neema hiyo mchana wa leo. Mungu aende pamoja na wewe, Mungu atende kazi pamoja na wewe. Pokea kwa jina la Yesu. Hayabasha, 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 hayabasha. Remosema ya kandamo, ripopoboboseke, riposhema ya kandamo, riposema ikanda ya maraba, bekeremeboshimo yeke, riposema ya karira, dombarire kekebendoma shaka, rimorere kekebendoma.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania, Assemblies of God, na kwa niaba ya maaskofu wa madhehebu yote ambayo wahitimu hawa wanatokea, maana chuo chetu pia kinapokea wanafunzi wa madhehebu yote hapa nchini ya Kipentekoste, na kama mwenyekiti wa halmashauri kuu ya TAG, kwa niaba ya maaskofu wote ninawapokea na ninawafungua wahitimu hawa kutoka katika kanuni na sheria za shule kama walivyofunguliwa, na sasa ninawafunga kwa kanuni na sheria za kanisa na kuwatuma shambani kwenda kutafuta na kuokoa kilichopotea. Amen. Mungu Baba awabariki, mkono wa Bwana uwe juu yenu, na neema ya Bwana iwafunike, na uweza wa Bwana utembee nanyi katika utumishi wenu. Mungu Wainue muwe juu sana na muwe na mafanikio makubwa sana. Amen.
Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa tulivunje kusanyiko hili la mahafali ya 21 ya Lake Victoria Bible College.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, natangaza sasa kuwa kusanyiko la mahafali ya 21 ya Lake Victoria Bible College limevunjwa rasmi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mtazamaji wetu wa NYTV, baada ya kumaliza mahafali ambayo imefanyika katika chuo cha Lake Victoria, na sasa tunao wahitimu ambao wamegraduate. Tutasikia furaha na shangwe walionayo siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amina ndugu yangu.
Habari za uzima?
Sasa tunamshukuru Bwana.
Hapa chuoni kwa muda gani?
Hapa nimekuwepo miaka 3.
Okay. Askofu sasa ametoa agizo ya kwamba wale ambao hawatafanya kazi ya Mungu watanyang'anywa vyeti. Jambo hili wewe umelichukuliaje?
Kwa kweli nimelipokea vizuri kwa sababu kuna watu wengine baada ya kuhitimu wanaacha kile ambacho wamekisotea miaka kama 3, lakini wanaenda wanabadilisha, wanafanya kazi nyingine tofauti.
Okay, neno lako la mwisho kwa wahitimu ambao wamehitimu pamoja na wewe unawaambiaje?
Mimi nawaombea Mungu awape neema ili wafanye kile ambacho wameteseka kwa miaka 3 kukipata, waende wamtumikie Bwana.
Mtazamaji wetu, pembeni ninaye mama ambaye ni mke wake, nafikiri atakwenda kutuambia kwamba naye amejisikiaje kusikia mume wake amehitimu. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Unajisikiaje kuona mume wako amemaliza masomo ambayo pengine ametumika hapa kwa miaka 3?
Kwa kweli najisikia vizuri na ninamshukuru Mungu aliyemwezesha mume wangu kwa miaka hii mitatu ambayo amekuwa hapa chuoni na hatimaye leo tarehe 9 ameweza kuhitimu vizuri. Kwa kweli na furaha sana sana sana, ninamshukuru Mungu aliyeweza kufanikisha hii.
Kwa kipindi ambacho baba hajakuwepo nyumbani, ni vitu gani ambavyo pengine ulikuwa unavimiss?
Kwa kweli nilikuwa na miss sana kwa wakati alipokuwa huku shuleni, tulikuwa tuna miss sana mimi na watoto wangu, lakini kwa leo Mungu ameweza kufanikisha kahitimu na kumaliza vizuri masomo yake ya diploma ya miaka 3. Ninafurahi sana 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 kwa kuwa mume wangu amerudi nyumbani salama akiwa mzima na baada akiwa na nguvu ya Mungu ya kumtumikia Mungu. Na watoto wangu wanafurahi na mama yangu wa kiroho anafurahi sana.
Asante sana. Pembeni naye dada, sijajua yeye ni nani. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes Msemwa.
Okay, ni nani huyu kwako?
Huyu ni mchungaji wangu ambao mimi kama mama mchungaji wake, baada ya kuhamia kanisa aliyopo kule Kagera Kayanga, tukaona kwamba ana wito ndani yake, basi hatukusita kumtoa kwa sababu kama alivyosema hata leo askofu mkuu kwamba mchungaji aliye hai anazaa mchungaji. Kwa hiyo huyu ni limbuko langu la Kagera la utumishi.
Hongera sana.
Asante sana.
Una neno gani la kumwambia sasa amehitimu?
Mimi namwambia kwamba kulingana na mhubiri alivyotuhubiri leo kwamba kwanza, kitu cha kwanza wasiwe na hofu, lakini kitu cha pili wajae Roho Mtakatifu. Hata wakati Yesu alipoondoka alituachia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi ninamtia moyo kwamba asiwe na hofu, lakini amtafute Mungu na ajae nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana unapojaa nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna mahali ambapo utashindwa kustawi kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mungu akubariki.
Amina, amina sana.
Mtazamaji wetu, bado tunaendelea kuongea na wahitimu na hapa ninaye mhitimu ambaye amemaliza masomo yake, tusikie naye anatuambiaje. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Desderi Mtende Liberatus.
Hebu tuisikie furaha yako siku ya leo.
Yaani kiukweli furaha ni kubwa. Furaha ni kubwa kwa sababu tumekuwepo hapa kwa muda wa miaka 2. Ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi kwamba sasa leo tunahitimu.
Okay, unaingia shambani.
Ndio.
Tutegemee nini sasa?
Kiukweli ni kutegemea kazi inaenda kupigwa. Kazi inaenda kupigwa na Mtakuwa mnaona matokeo kulingana na taarifa zitakazokuwa zinaendelea. Tuone, tegemee kuona mavuno makubwa.
Umekuwepo kwa miaka miwili hapa chuoni. Ni yapi ambayo utakumbuka baada ya kuondoka?
Kiukweli hapa jambo la muhimu sana ambalo ni la kukumbuka hapa ni kuhusiana na ujenzi wa chepo hii. Wakati tunaanza ilikuwa ni wakati mgumu sana. Nakumbuka wakati tunafanya upasuaji wa mawe kule chini, yani ilikuwa ni kazi ngumu.
Mlikuwa mnatumia nini katika kupasua mawe?
Wakati wa kupasua mawe asilimia kubwa tulikuwa tunatumia nyundo, tunatumia moto. Tunapochoma mawe yale kwa moto, alafu tunatumia nyundo kupiga na kupasua yale mawe. Kazi ilikuwa ni ngumu, lakini ashukuriwe Mungu, majeraha madogo yalikuwepo, lakini Bwana ni mwema, ametusaidia, tumevuka salama. Amina. Zaidi sana, yani hakuna mtu ambaye aliumia sana kwamba aliumia, zaidi ni michubuko midogo midogo, ila Bwana ametusaidia, mawe yameisha. Leo tunashuhudia kuona mjengo mkubwa kabisa ambao Bwana ameufanya kutokea.
Neno lako kwa mkuu wa chuo ambaye amewapa mafunzo na sasa amehitimu na ingia shambani.
Ndio. Neno kubwa kwa mkuu wetu wa chuo, ukweli ni kwamba Mungu ampe maisha marefu. Baba huyu kiukweli Mungu ameweka hazina kubwa ndani yake. Mambo makubwa sana tumepokea kutoka kwake, vitu vikubwa sana kutoka kwake tumepokea. Kiukweli tumebadilishwa, tumetengenezwa na tumeandaliwa kweli kuwa vyombo ambavyo vitaenda kufaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunatazamia kuona matokeo makubwa sana baada ya kwenda kuyaishi yale ambayo tumeyajipokea kutoka kwake, tutaenda kuyatendea kazi.
Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu awabariki pia.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba.
Hongera sana.
Asante sana.
Naona umevalia maua, una furaha. Hebu tuambie furaha yako ni nini siku ya leo?
Nimefurahi sana kwa sababu nimemaliza miaka mitatu kuhitimu. Namshukuru sana Mungu kunivusha na kuniwezesha kufika siku ya leo.
Umekuwepo kwa miaka mitatu. Ni magumu yapi ambayo umeyapitia?
Kwa kweli magumu ni mengi, hata nikianza kuelezea siwezi kumaliza, ila nibaki tu kumwambia Mungu asante.
Hongera, mmejenga jengo kubwa zuri. Nakumbuka hapa kulikuwa na mawe mengi makubwa. Umeshiriki katika uvunjaji wa mawe?
Kwa kweli nimeshiriki kwa kubeba, hata kwa kuvunja wakati mwingine, lakini hasa kwa kubeba.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Neno lako kwa mkuu wa chuo.
Kwa ili mkuu wa chuo, Mungu ambariki sana sana, kwa sababu amekuwa faraja kwetu, amekuwa baraka, ametutia moyo katika mengi. Natamani niwe na moyo kama wa kwake.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. NYTV tuko hapa bila kujitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Mektida Ngaiza Mabugo.
Hongera sana. Wewe umehitimu ngazi gani?
Astashahada.
Umehitimu ngazi ya stashahada. Hongera sana. Unajisikiaje siku ya leo?
Nasikia furaha kweli, Mungu amenisaidia.
Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara Joseph.
Joo lako ni tofauti na yale majoo. Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake ipo hivi, sisi ni wa huduma ya mtoto, alafu wale wengine waliovaa majoho meusi wale ni wachungaji ambao wana diploma. Sisi bado diploma hatujafikia.
Unaposema huduma ya watoto unamaanisha nini?
Tunamaanisha huduma ya kanisani na huduma ya serikalini.
Okay. Umekwepa kwa muda gani?
Muda wa mwaka mmoja.
Okay. Umejifunza nini katika huu muda mwaka mmoja ambao umekwepa hapa chuoni?
Katika ndani ya mwaka huu mmoja hapa chuoni nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza jinsi ya kuishi na watoto, nimejifunza jinsi ya kuishi na watu wazima, kuwaheshimu wadogo, kuwaheshimu wakubwa. Pia nimepata maadili ya kibibilia, maadili ya dini. Yaani kwa kweli chuo hichi ni kizuri sana.
Kabla hujaja hapa chuoni, wewe ulikuwa ni mwalimu wa watoto?
Ndiyo, nilikuwa mwalimu wa watoto.
Changamoto kubwa ya watoto ni nini?
Changamoto kubwa ya watoto tunaokutana nayo, wapo wazazi ambao wanaamini kwamba sisi walimu wa watoto hatuwezi tukahudumia wale watoto kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Ndio maana unakuta saa zingine mtoto anazuiliwa kuja kanisani, unakuta kanisani watoto ni wachache sana. Kwa sababu hiyo wazazi wanawazuia watoto, naamini kwamba sisi walimu wa watoto tunawaharibu watoto.
Neno lako kwa mwalimu mkuu wa chuo ambaye amekufundisha, amekupa nondo sasa za kwenda kutendea kazi.
Neno kuu la kumshukuru mkuu wa chuo, Tunamshukuru sana kwa kutupatia hii huduma. Tunawakaribisha na wengine tena katika hichi chuo. Yaani tunapata, yani mkuu wa chuo anatufundisha mambo mengi, mambo mazuri, anatuelekeza jinsi ya kuwaelekeza watoto, kuishi nao watoto, kuwapenda. Yaani ni mambo mazuri.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji DMS, Mchungaji Timothy Mwita anakutangazia kongamano kubwa la muziki na uimbaji litakalofanyika Novemba 14 hadi 17, 2023 katika ukumbi wa CBC Dodoma. Na wahusika wa kongamano hilo ni wana praise team wote, wanakwaya, waimbaji binafsi, wanamuziki, wapiga vyombo, watu wa media, mafundi mitambo na wadau wote wa DMS. Kauli mbiu inasema Be Ignited Again. Ada ya kongamano kwa siku zote nne ni shilingi 50,000 tu za Kitanzania. Tukutane Dodoma.
Ninakusalimu mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Niko hapa kuzungumza jambo moja kubwa. Tunaitwa Timothy Mwita, ni mchungaji wa kanisa la PHID Tanzania Assemblies of God na ni mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji. Niko hapa kuzungumza jambo moja kubwa kwako wewe. Nataka nikuombe mchungaji, wewe mtumishi wa Mungu mwenzangu, ambaye ndani ya kanisa lako unao wanakwaya, una wana praise, una wapiga vyombo, una waimbaji binafsi, una mafundi mitambo na una watu wengine wote ambao ni wadau wa idara hii au huduma hii ya muziki na uimbaji. Naomba nichukue nafasi hii kukualika mchungaji, unisaidie kuwatia moyo watu hao waje Dodoma. Ninatamani tuwaone Dodoma. Tutakuwa na mafundisho yatakayowafaa sio tu wao, lakini yataufaa mwili wa Kristo na kanisa kwa maana ya local church pale wanapotokea. Naomba nikutie moyo, watakapokuja Dodoma mambo mawili makubwa yatatokea. Jambo la kwanza, watapata fursa ya kujifunza kwa pamoja, lakini jambo la pili, watapata fursa ya kujifunza wakiwa katika makundi ya kibinafsi. Tutakuwa na karakana maalumu ambazo hizo zitafanywa na makundi, wapiga vyombo peke yao, wa praise and worship teams peke yao, wanakwaya peke yao, mafundi mitambo peke yao, watu wa media kwa maana ya watu wa projection wanakaa peke yao, watu wa kamera hawa peke yao, watakaa peke yao, mafundi mitambo. Ninatamani tutakapokaa pamoja, yako mambo yatakayotusaidia kuboresha huduma zetu makanisani. Tumezungumza na walimu ambao watatufundisha. Tunatamani kuondoa kelele kwenye nyumba za Mungu za ibada, zile kelele kelele za vyombo vya mziki na kadhalika. Lakini ili hayo yatokee, tuletee hao watumishi wa Mungu, tukae nao, tuzungumze nao, tutiane moyo, tusaidiane ili tuende mbele. Lakini jambo la pili nalotaka nikuombe wewe mwana DMS mwenzangu, mpiga vyombo, fundi mitambo, sio lazima uambiwe na mchungaji nenda Dodoma. Inawezekana ukatiwa moyo kwa sababu haukuwa na pengine huna nauli, pengine hukuwa na chochote cha kukusaidia kuja, lakini nataka nikutie moyo, nauli inategemeana na unatoka wapi. Ada ni 50,000 peke yake. Ukiwa na 50,000 inakuleta Dodoma, unalala, unakula, unakunywa na unaenjoy mafundisho, lakini pia unapata fursa na networking ya huduma na utumishi wetu. Sisi ni kanisa moja, tunapokutana pale tunaifanya ile familia ya DMS kuwa familia kubwa katika kanisa letu la nchi, kwa maana ya Tanzania Assemblies of God. Mwisho kabisa nikutie moyo wewe ambaye ni kiongozi wa idara kokote uliko, section na jimbo, popote unapotokea, hebu nisaidie kuwatia moyo na kuwaleta watu wengi Dodoma. Sababu ni moja, ni kubwa tu, itakusaidia wewe kulifanya kusudi la Mungu la huduma hii ya muziki na uimbaji kufanikiwa na kuwa jepesi katika maeneo yako. Watie moyo watu wa Mungu waje, tujifunze kwa pamoja. Lakini mwisho kabisa, tunapoandaa makongamano yetu yote, tunatamani kutumia angalau 75% mpaka 80% ya muda kujifunza zaidi. Na hivyo nitoe wito, kumbuka Biblia unapokuja Dodoma, kumbuka notebook unapokuja Dodoma, kumbuka kalamu yako unapokuja Dodoma, njoo na mahali pa kuandika. Usisahau sadaka na usiache kuvaa vizuri, maana siku ya mwisho tunamaliza na bonge ya mkesha Chinangari Park. Mungu wa mbinguni akubariki na kutakia safari njema. Tukutane Dodoma. Amen. Thank you.
Angalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.